Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Msemo huu una maana yake. Mechi ya Derby Yanga ni mechi ambayo ni pendwa Tanzania na sio Tanzania tu, mpaka barani Afrika, kwa jinsi ambavyo ina mashabiki wengi ambao wamekuwa wakizifuatilia timu hizi pendwa. Tunaona mechi tarehe 8 ilishindikana, tarehe 15 ikashindikana, lakini hatimaye leo Juni 25 leo ndiyo kitaeleweka. Yanga amekusanya alama 79 na tofauti ya magoli jumla ni 71, huko Simba Sports Club amekusanya alama 78 na tofauti ya magoli ni jumla 58. Mechi yao ya mwisho msimu wanakutana leo Juni 25. Mahitaji haya kwa kila mmoja yanahitajika. Moja, Yanga matokeo ya aina mbili tu kati ya tatu ndiyo mazuri kwao, ushindi au sare, wanakuwa mabingwa tena. Mbili, Simba matokeo ya aina moja tu kati ya aina tatu ndiyo mazuri kwao, kushinda tu ndiyo watakuwa mabingwa. Tarehe 8 Machi ilishindikana, tarehe 15 Juni ikashindikana pia. Sasa tarehe 25 Juni inabidi tu kieleweke, tukamilisha mechi 30 kwa kila timu na bingwa ajulikane nani bingwa NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-2025. Ukifungwa ujue utataniwa mpaka mwanzo wa msimu ujao. Ukifungwa ujue huo ndio umempa mpinzani wako ubingwa. Je, unadhani leo ni nani kutoa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Tarehe 8 ilishindikana, tarehe 15 ikashindikana, hatimaye ni leo Juni 25. Unadhani ni nani kutoa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Licha kwamba utani umekuwa ni mwingi, mara wapinzani wamekuja na mbuzi uwanjani, maneno yalikuwa ni mengi, lakini leo majira saa 11 kamili jioni, dakika 90 za mchezo ndizo zitakazoenda kuamua ni nani bingwa siku ya leo na aweze kutoa ubingwa wa kombe. Tutumie maoni yako po, tudondoshe komenti yako na sisi tutakachokifanya tuipitia na tutakujibu.